Nakukumbusha tena uendelee kusubscribe hapo chini ya channel kama ni mgeni katika channel hii, ili uweze kujipatia video ambazo nakuwa nazitoa hapa katika hii channel. Pia unaweza kulike na kucomment, kutoa ujumbe wako na kutoa maoni yako juu ya channel hii jinsi inavyoendeshwa. Okay, tukatizame concept nyingine ambayo inatambulika kama matching concept. Matching concept ni concept gani? Tukaangalie. Hii concept inasema kwamba in determination of profit or loss at all time, kwamba katika kutafuta ama kutambua mapato ama kutambua nini faida ama hasara kwa muda wote, revenue should be matched against expenses, kwamba hapa ndo mzizi wenyewe kwamba mapato yanatakiwa yawe matched against expenses, tulinganishe mapato na matumizi incurred in the process of generating that revenue in the same accounting period. Nairudia, in determination of profit or loss, katika kutambua faida ama hasara at all time, revenue should be matched, mapato yanatakiwa yalinganishwe against expenses, yalinganishwe na matumizi incurred, yaliyotumika in the process, katika kile kitendo of generating that revenue, matumizi ambayo yametumika katika kupata hicho kipato in the same accounting period, lakini tu inabidi iwe ndani ya mwaka husika, ndani ya accounting period. Kwa hiyo